Habari za saizi ndugu waandishi, tumewaita leo, kuna jambo kubwa tunaweza tukasema kwa msanii wetu Bwana Omary Tego. Kikubwa kwamba tutasikiliza baadaye mziki wake mpya, lakini tulichoita na mawili machache, maana tunajua tukitumia vyombo basi sisi kufika mjini au kufika mziki wake mjini Bwana Omary Tego itakuwa simple, kwa sababu nyinyi waandishi wa habari ni chakula kikubwa sana kwa wale mashabiki wetu, hususan mnachukua mnawarushia, kuliko sisi hatuwezi kusema tutatoka kutoka gonge nyumba hadi nyumba, jamani tumetoa ngoma, tumetoa ngoma, tumetoa ngoma. Mimi kama mdau wa sanaa hususan nani mdau upande wa Temeke, kanita kalambia, ndugu yangu, naomba sapoti yako. Na mimi nikasema wacha na mimi nije, kwa sababu napenda mara nyingi burudani na napenda sana wilaya yangu. Kwa hiyo nikiona mtu anataka kunishirikisha mie, mimi sioni sababu ya kusema eti mimi nikae pembeni, wakati naona anatengeneza jambo jema. Na ukimsaidia Omary Tego, Omary Tego ana watu 22 huko nyuma, wote wanamtegemea yeye, hususan wale wanamuziki wake katika bendi yake. Kwa hiyo la msingi kikubwa tumwaita, labda kwa sababu na wewe Omary Tego Mungu akupa mdomo na unaweza kuzungumza, na moyo unajiita sonala maneno, na chengine ni ngariba usiogopa mkojo. Kwa hiyo karibu waandishi wa habari ndio.
Kwanza ningependa kutoa shukrani za dhati kwa uwepo wenu, kwa sababu kwa kusema kweli mmepata taarifa za kuwepo kwenu hapa na mmeitika kwa kusema kweli. Nashukuru sana. Lakini kikubwa kama alivyozungumza mkubwa, unajua mziki unabadilika. Na unapokuwa unabadilika mziki, basi kuna vitu vingine navyo lazima na sisi tubadilike. Kwa sababu tulikuwa tumeshazoea sisi watu wa taarabu, mtu ukishatengeza nyimbo moja kwa moja unakimbilia radio kwa ajili ya kufanya interview na kuitambulisha. Lakini mimi leo nikasema hapana, niwaite waandishi wa habari ili waweze kuja kusikiliza kazi yangu mpya, na ikitoka hapa sasa wao ndo waondoke nayo. Kwa hiyo kikubwa zaidi mimi nadhani kwa sababu nimewaitia kazi, tuisikilize kazi, alafu tutahitaji kama kutakuwa na mtu ana maswali kupitia hiyo kazi na mengine tuta
Lakini mbali na hapo, usiwe mchoyo wa fadhila kumtangaza kidogo mtu aliyotengeneza ngoma hii.
Bwana, kwa uzuri kidogo tulishakuwa tumezoea kufanya taarabu sehemu ambazo tofauti na sehemu nyingine. Maanake tulikuwa watu wa taarabu sisi tunatumia producer mmoja tu, producer mmoja tu, lakini safari hii nikasema hapana, nibadilike mawazo yangu ya kufanya kitu ambacho kiko tofauti, nikilete kwa mtu ambaye tofauti na mziki wa taarabu. Kuna uwezekano nikapata kitu tofauti na kile ambacho nilichokizoea. Bahati nzuri nikaja Vibe Records ambayo iko chini ya meneja Bigi, lakini producer aliyefanya kazi ni kijana huyu anaitwa King Melody, ndo aliyefanya hii kazi. Yes. Chawa, unajua chawa, unapozungumzia chawa, chawa unajua sasa hivi ni fursa. Unajua mwanzo watu walikuwa wanaona kama chawa, ukiambiwa chawa unakuwa mtu mwingine unakuwa hupendelei kuitwa, lakini chawa sasa hivi inaonekana kama ni fursa. Kwa hiyo mimi nimemzungumzia chawa mule katika mziki ninaofanya. Kuna kitu mimi ambacho ninachokiona hakiko sahihi. Si ndio? Sasa kuna mtu kaja afu kafanya kitu ambacho yani sio cha kupendezesha au ni sio cha kufanya yeye aweze kuwa pale. Kwa hiyo nikaona bwana, kwa nini wewe, kwa nini usingekuwa chawa tu katika hili jambo tunalokwenda nalo sasa hivi? Kwa sababu chawa nao ni fursa vile vile. Kwa sababu producer wangu yupo hapa aliyefanya, nadhani atakuwa na mawili ya kujibu, kwa sababu mizigo kadhaa nimeshamkabidhi na yeye ananiambia Tego, baada ya hiki kitafanya hiki, kitafanya hiki, hata hivi.
Hapo hapo hapo. Nowadays muziki umekuwa mpana kidogo kwa ujumla, kuzungumzia Bongo Flava na taarabu. Tutegemea utakuja na EP na wewe, utakuja na EP labda
Yani kufanya? Yani
Au unaweza ukatengeneza EP au ukatengeneza album.
okay. Albamu ndo lengo langu. Ndo lengo langu. Ndo lengo langu.
kwa muda gani labda tusubiri kwa muda gani?
Kwa sababu unajua mwanzo unajua tulikuwa tuna, kwa sababu sasa hivi yani studio niko nayo karibu tofauti na zamani. Yani kwamba unatengeneza kwanza uende ukienda kule kuna foleni kwa hivyo, lakini kwa sababu sasa hivi studio niko nayo karibu, yani nadhani yani haitochukua muda mrefu.
Pia kuna swala la wadau wengi kwamba muziki wa taarabu sasa hivi umeshuka. Omari, unarudisha vipi kwenye hadhi ya muziki wa taarabu kwa tunaosikia zamani miaka 2010 ulikuwa unashuka chini?
Unajua mimi kuna kitu ambacho mimi huwa napingana nacho sana kusema muziki wa taarabu umeshuka. Mimi nasema baadhi ya media ndio zinaosababisha muziki wetu ufe. Kwa sababu Mfano kama sisi watu wa taarabu tuna vipindi maalum ambavyo vinafanya taarabu. Sasa hivi unakuta kwenye vipindi vyetu vya taarabu basi kumeshabadilika, utakuta unaikiwa singeli, unaikiwa sijui kitu gani umo umo, unaikiwa kitu gani umo umo, wakati watu wanataka kusikiza taarabu. Mboni sisi kwenye singeli, kwenye vipindi vya singeli mboni taarabu hawapigi? Au kwenye vipindi vya Bongo Flava unakuta watu wanapiga taarabu. Lakini baadhi ya media yani umeona wakiweka singeli, sijui wakiweka maneno mengi wanazungumza, matokeo yake hata watu kupata burudani wanashindwa kupata kwa wakati ule ambao watu wanatarajia.
Okay, pengine labda waimba taarabu mngebebana labda Mzee Yusuf na Omari kwa pamoja wakatengeneza chama chao kikaungana kwenda kwenye ama radio muziki wa taarabu za pwani. Msifanye
Kuungana kutengeza nyimbo, kuungana kufanya chama.
kama chama kupigania haki zenu kama zamani kwenye maredio mpate nafasi.
Okay. Chama sasa hivi wanashughulikia. Lakini kama ningekuwa sawa kuungana kufanya kazi labda na huyo mtu uliyemtaja ingekuwa ni ngumu sana.
Kampeni ya Narudi Mjini ya Mzee Yusuf, kwa mtazamo wako, ilikuwa imeshtua sana na watu walipata tension sana kuja kuhakikisha kwamba, kwa sababu kulikuwa kuna maneno kabla kwamba Mzee Yusuf aliondoka na taarabu yake, amekuja na Narudi Mjini na sasa hivi yuko mjini.
Ndio.
Kwa maoni yako, unahisi ni kweli Mzee Yusuf amerudi yuko mjini au ni nini ambacho kipo sasa hivi kwenye taarabu?
Yaani ukishazungumza mtu kwamba anarudi mjini maana yake yeye alikuwa ni mtu wa kuja. Ukizungumzia mtu anayerudi maana yake alikuwa ni mtu wa kuja akaondoka, lakini sisi tu na tunaendelea kuwepo, na mimi naona hata kuja kwake hakufanya tofauti. Nadhani kwa kupitia kazi yangu hii, kama anataka kurudi mjini kweli asikilize hii ngoma.
Omary Tego, mimi nina swali.
Yes.
Kuna utofauti gani kati ya chawa na Chongeni Furniture mpaka umeamua kuanzisha press?
Kwanza kabisa tunaenda na wakati umebadilika. Nilikuwa nasema zamani nikimaliza kutengeza nyimbo tu nakimbilia redio. Ndio Chongeni Furniture ndio ilikuwa mazingira yao na nyimbo nyingine. Lakini hii imekuwa tofauti na hivyo. Kwanza hiki kitu nilichokifanya peke yake nadhani kwa watu wa taarabu hakuna aliyeweza kufanya kitu kama hiki. Naweza nikasema ndio mtu wa kwanza kufanya hivyo. Kwa hiyo tofauti unaanzia hapo. Lakini pia vile vile hata kwenye dakika nimepiga nyimbo fupi sana. Ina dakika 4 na sekunde 40. Wa kuimba. Nimeimba, watu walionibaki ni wasanii wa bendi yangu. Kuna Maua, kuna Mwajuma, kuna Aisha na wengineo. Yes.
Je, huo wimbo umeimba ndani ya bendi au solo artist?
Ndani ya bendi Coast Modern Taarab.
Bendi gani?
Tuseme Omari anatupeleka international kwenye muziki wa taarabu.
Ha?
Unatupeleka international kwenye muziki wa taarabu.
Kwa sababu yani waandishi wengi walikuwa wanasema jamani, nyimbo zenu zinakuwa na dakika nyingi, ndio kwa maana tunashindwa kufanya hivi na hivi. Kwa hiyo nadhani kwa kupitia na kweli hata miziki hiyo tunaizungumzia ambayo iko zaidi yetu nao kwenye dakika nao wanakuwa wanaangalia sana, kwa sababu muziki sasa hivi umekuwa biashara na media nazo zimekaa kibiashara. Kwa hiyo tukipiga nyimbo ya dakika karibu 20, 16 bado tutashindwa kufikia kule ambapo tunapohitaji.
Okay, Omari pia tulikuwa kwa quality vipi? Video ya chao itakuwaje?
Video bwana, siku ya kwanza bwana, kwa bahati nzuri nilimshirikisha mkubwa, akaniambia Omari, yani hii nyimbo ninavyoisikia, yani video yake naomba uniachie. Uniachie. Yani anataka iwe tofauti zaidi hivyo tulivyozoea. Maanake watu wa taarabu ukimuona tu akifanya video basi atafanya kwenye swimming pool, atafanya sijui kwenye watu watakuwa hivi. Kwa hiyo mkubwa akaniambia yani hilo jambo Omari usiwe na haraka nalo. Yani tutafanya kitu ambacho tofauti, kwa sababu umenifuata na unahitaji msaada kwangu na mchango wa mawazo, na kwa kuwa mimi ni mtu ambaye naipenda sanaa na hata sanaa hii ndio imenifikisha hapo alipo. Kwa hiyo anasema nitakusaidia kwenye mawazo na kadhalika na kitu kingine. Mimi nilishafanya na Fatuma Mcharuko, nilifanya, nimemtengezea nyimbo hizo mbili wakati tuko TMK. Lakini naye kaenda akafanya naye, lakini sidhani kama anaweza akafikia zile ambazo nilizozifanya. Hakuangalia pale nilipoishia mimi. Kama angeangalia nilipoishia mimi, naamini wazi angeweza kufanya vizuri. Yaani kama angeangalia pale nilipoishia mimi, Fatuma nimemtengezea nyimbo mbili. Lakini ukiuliza nyimbo ambazo nilizotengeneza mimi kumtengezea Fatuma ndo zinazofanya vizuri mpaka leo hii.
Ndugu waandishi, nadhani maswali yamezidi sana na maswali mengine naona mnaamua dona kuwagombanisha, unaona. Kwa hiyo la msingi labda tusikize ngoma.